Hallelujah. I bring to you the word of God leo tena, na nitakuwa nikikufundisha somo lile lile ambalo nimeanza nalo last Sunday, where is my money? Your money is somewhere and is coming to you in the name of Jesus. I intend to see you progressing financially. That is my intention. Mwanzo 26 mstari wa 13 na mstari wa 14, maandiko yanasema Isaka akapanda. Let's do that one. Let's do that one. Mwanzo 26 mstari wa 13 quickly. Then we get into what I have to bring to you today.
Biblia inasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Sema na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Sema mtu huyo ni mimi, ninazidi kustawi hata nitakuwa mkuu sana. I want you to have that as the picture of you. Anasema na mtu huyo akafanya nini? Akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Akawa sana.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Na wewe utakuwa mkuu, utazidi kustawi, hata utakuwa mkuu sana. Na wewe utakuwa mkuu, utazidi kustawi, hata utakuwa mkuu sana. Haleluya. Ingetosha kusema na mtu huyo akawa mkuu, lakini jamaa hakutosheka na kuwa mkuu, alijua kuna zaidi katika Mungu kwa ajili yake. Akasema ngoja nizidi kustawi. Akastawi mpaka akawa mkuu sana. There is always more for you in Jesus. Amekubariki ni kweli, you're doing good ni kweli, but I want to tell you there is more for you in Christ Jesus. Utakuwa mkuu, alafu utazidi kustawi, hata utakuwa mkuu sana. There is no room greater and bigger than the room of growth. This man was growing, endless growth. Akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. May you grow in the name of Jesus. Ukue, eh? Na uzidi kustawi hata uwe mkuu sana. And so that is why we have been bringing to you neno la fedha, kwa sababu kama nilivyowaambia wakati uliopita nikasema ukuaji wako unaamuliwa na taarifa ya neno la Mungu ambalo unalipata kwenye eneo fulani husika. So we are talking about money kwa sababu imani kuhusu fedha na akili kuhusu fedha inatakiwa ingie kwenye moyo wako, na hiyo ndo ambayo itakupa progression kwenye eneo la fedha. Praise the Lord. So Where Is My Money ni series ambayo tumeianza na tulianza Jumapili iliyopita, and today I'm bringing you what we would call it a session 3, si ndio? Because last Sunday we did 2 sessions. So nakuletea session ya tatu, pesa yangu iko wapi? Ndio somo ambalo tumeanza nalo Jumapili iliyopita. Na nilikuwa nimekueleza mambo kadhaa kwenye session yetu ya kwanza ya shule ya ukuu. Can we quickly get there? I know tuko nyuma ya wakati, but let's quickly get there. Tulisema mambo kadhaa. Pesa yangu iko wapi kwenye ile shule ya ukuu? Tukataja mambo kadhaa. Somebody.
Pesa yangu ipo kwenye uwezo wangu wa kutatua matatizo.
Pesa yako ipo kwenye uwezo wako wa kutatua matatizo, number 1. Number 2.
Pesa zangu zipo kwenye kipawa na karama changu.
Pesa yako ipo kwenye kipawa na karama yako. Number 3.
Pesa yangu ipo kwenye mahusiano yangu ya kimkakati.
Pesa yako ipo kwenye mahusiano yako ya kimkakati. Okay, number 4. Pesa yako ipo ndani yako. Are we touching things quickly then tuone Mungu anatusaidiaje. Pesa yako ipo ndani yako. Tunatafuta pesa kila sehemu, lakini kuzipata kwetu kwenye hayo maeneo ni vizuri tuanze na kujua kitakachozileta ni kile ambacho kiko ndani yetu. I was talking to people juzi nikawaambia eneo la kwanza kiumuhimu ambalo unatakiwa uwekeze kwenye hilo ni wewe. Please remember that. Kuliko unavyohitaji kuwekeza kwenye biashara zako, kuliko unavyohitaji kuwekeza kwenye career yako, whatever it is, make sure kwamba umeinvest katika wewe mwenyewe. Umewekeza katika wewe mwenyewe. Uwekezaji ambao unahakikisha kwamba wewe unazidi kukua na kuongezeka, kuwa mtu bora, sio katika vitu vyako, lakini wewe kama mtu. Kwa sababu tunapoongelea habari za mafanikio na tunapoulizana unaendeleaje, huwa tunaongelea sana habari za vitu ambavyo umevipata, nini kimekuja kwenye maisha yako, which is important. But ukuaji wa kweli na wa muhimu kuuzingatia kabla ya hivyo vya nje ni ukuaji wa wewe kama mtu binafsi. Are you growing ama you are stuck?
Ni vizuri kujipima kila wakati kama unakuwa ama umebaki mahali pamoja. Vitu sio muhimu kuliko wewe. Did you know unaweza kuwa unaongezeka katika vitu, umiliki wako, jina lako, unakuwa maarufu and stuffs, na kadri unavyozidi kuongezeka katika hivyo ndo ambavyo wewe kama mtu unazidi kubomoka na kuharibika. Did you know that? So ukiweka macho yako kwenye vitu kuliko kujiangalia wewe mwenyewe, eventually utaangukia katika hatia, katika makosa. Sema na mimi, ukuaji wangu ni muhimu sana. Sema tena, ukuaji wangu ni muhimu sana. Wekeza kwenye maeneo yatakayosababisha personal development, personal growth yako, ukuaji wako wewe kama mtu binafsi. So I told you, kama unakuwa kwenye maeneo mengine, kwa maana ya jina lako linazidi kuwa kubwa, kipato chako kinazidi kuongezeka, lakini wewe haukui, hauendi vizuri, you shouldn't be happy with that. Unaruhusiwa kabisa kusema unaendelea vizuri na unakuwa, hata kama ukuaji wako sio wa vitu vya nje, as long as wewe yule wa ndani anakuwa na kuongezeka. Do you know why? Kwa sababu wewe wa ndani ndo anayefadhili maisha yako ya nje. Wewe wa ndani ndo atakayeleta vitu vya nje. Vitu vya kushikika ni matokeo ya ukuaji wako wa ndani, ukuaji wa roho yako na ukuaji wa akili yako. And I told you, usifikiri unapoteza muda kama unawekeza kwenye ukuaji wa mtu wako wa ndani na akili yako. You're not wasting time. Matokeo yanaweza kuchelewa, but trust me, kuna guarantee. Matokeo huwa yanafuata ukuaji wa mtu wa ndani. There is a guarantee. Sema, mtu wangu wa ndani anategemeza maisha yangu ya nje. Sema tena, mtu wangu wa ndani anategemeza maisha yangu ya nje. Hallelujah. So afya ya mtu wako wa ndani ni kitu cha muhimu sana. Are you healthy inside of you? Ama you're damaged? And this is why ni muhimu sana uhakikishe kwamba kwenye harakati zako za kutafuta pesa haumdamage mtu wako wa ndani. Ha? Kwenye harakati zako za kutafuta mafanikio hakikisha haumdhuru mtu wako wa ndani. Usimuumize mtu wako wa ndani. Unaweza kupata pesa, lakini by the time umepata hizo pesa, mtu wako wa ndani umeshamharibu, moyo wako umeuharibu. Trust me, watu wa Mungu, ni pesa zimegeuza mioyo ya watu. Ni pesa zimewadamage watu, zimewapa ulemavu wa kudumu. Kwa nje anaonekana fine, lakini ungeenda kumwangalia ndani, he is not the same anymore. Usivunje miguu yako unapokimbizia mafanikio. Isn't strange kwamba ni kukimbizia pesa na mafanikio ndo kumewatoa watu wengine hata kwa Mungu kabisa? Imagine that. Why? Tumeweka value kubwa kwenye pesa as though pesa ndo kila kitu. You'll be smart in the name of Jesus. Your inner man will be protected in the name of Jesus. Invest kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Grow, update your mind, learn things. Hili jambo nimekuwa nalipigia kelele sijui for some times now. Ongeza ufahamu, jifunze vitu. Maarifa ni pesa. Anayejua zaidi ana nafasi ya kutawala na kuwa na nguvu kuliko asiyejua. Kwa age ambayo tunaiendea sasa hivi, watu wa Mungu, tuko kwenye era ya knowledge. Tupo kwenye age ya knowledge. Knowledge inajiduplicate kila baada ya few hours. I don't remember the data. I will tell you. Yani kiwango cha knowledge kujiduplicate, yani maarifa yanajizidisha. By the way, maandiko yamesema nyakati za mwisho maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Yasiongezeke maarifa alafu yakaongezekea nje, yaongezeke na ndani yako pia. It is a prophecy. Nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. It is a good thing, sio prophecy mbaya. I don't know watu wakitafsiri prophecy wanaiangaliaga in the negative side. Maarifa yataongezeka, watu watampinga Mungu. Why are you thinking about that? Maarifa yataongezeka na mahubiri ya Pastor Elly yatakuwa. What is your problem? Maarifa yataongezeka, watu watamdadisi Mungu. You are just thinking about the negatives. Maarifa yaongezeke ndani yako. Read books. Hallelujah. Yaani nimekuwa napiga kelele na sitaacha. Umenunua vitabu tangu nilipoongea? Hujanunua, unaona? Ndio maana lazima niendelee kuongea. Umenunua vitabu vingapi tangu nilipoanza kuongea hapa? Buy books. Did you buy knowledge since last time we talked? No. Ulikuwa unanisubiri nije tena nikuletee knowledge yangu ya bure ambayo huinunui. Umenunua vitabu? Yaani hata mkiniangalia kwa kutia huruma, I'm very serious. Like seriously, are you reading books? I told you it is an error kama mdada unakaa kwenye dressing table kuliko unavyokaa kwenye study table. Dressing table inamtokezesha mtu wako wa nje, anaonekana na akili, yuko beautiful, attractive.
Study table inamtengeneza mtu wako wa ndani. Na shida ya akitengenezwa wa nje na wa ndani akapuuzwa, tukikusogelea tutagundua kwamba wewe ni shaba iliyao na upatu uvumao. Mzuri kwa nje ila mtupu. I would rather be ordinary kwa nje lakini with a great mind ndani yangu. Praise the Lord. Kanisa, hallelujah. Intend kuongeza ufahamu this year. Intend to study. Tenki la uwezo wako linaamua uwezo wako wa kupokea. Uwezo wako ni tank, capacity yako, growth yako ni tank. Na ukubwa wa tank, ukubwa wa container unaamua nini kinaweza kupokelewa. So intend to grow. Anasema tanua mipaka yako maana utaenea. Eh? Tanua mipaka yako maana utaenea. Growth yako binafsi ni sehemu ya muhimu sana ya kupanua mipaka yako. Why? Kuna kuenea, kuna kuja mbele na lazima kukute growth yako kama mtu. Sema amen. I said sema amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. So I want to ask you, unakuwa kiasi gani kwenye tabia, character yako? Tabia inaweza kukushusha mahali ambapo neema imekupandisha na ikakushusha haraka kuliko neema ilivyokupandisha. Kwa hiyo ni kama Mungu huwa anachukua hatua baada ya hatua kuwapandisha watu wake. Adui akitaka kumshusha mtu anafanya kinyume cha Mungu. Character. Character, tabia, tabia. Just a few weeks ago, I saw this beautiful picture. Imechorwa container, alafu ndani ina kitu cha thamani sana, lakini ile container ina matobotobo. So it doesn't matter huyu mtu anamimina kiasi gani kwenye hiyo container, as long as ina matobotobo, hiyo thamani inayomiminwa humo haitakaa, itapotea. Many people maisha yao ni kama hiyo container. Mungu anamimina vitu vizuri, maisha yanamimina vitu vizuri kuwaelekea, lakini kwa sababu wana matobotobo ya character, wana ubovu wa tabia, ule ubovu wa tabia unapukutisha ama kupoteza ile substance njema ambayo Mungu ameweka ndani yao. Did you know this is what is happening with us men of God, women of God? Mungu anamimina mafuta, anamimina neema, lakini character yako ina neutralize kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watu wa Mungu, haleluya. Eh? Tabia inaweza kuneutralize grace ya Mungu ambayo ameiweka ndani yako. Kuna grace powerful, kuna kipawa powerful, kuna neema, kuna upako powerful ndani ya mtu, lakini ubovu wa tabia unafanya ile powerfulness ambayo iko ndani ya mtu isiwe chochote. Mungu si atusaidie. Eh? You see, perfectionist wanatuangalia na wanashangaa. Hatukia tu tunaongea haya mambo kanisani kwa sababu tumeshayashinda hayo mambo. Some of us are still growing. Isiwe ni tabia yako itakayoharibu kusudi la Mungu na maisha yako. Isiwe ni tabia yako itakayomfrustrate Mungu kwenye maisha yako. Hallelujah. Yes, tupambane na mashetani, tupambane na nini? Tusianze tena kukukabili wewe. No. Usiwe ni wewe ambaye unajizuia kwenye progress yako. Sema mimi yuko upande wangu. Sema tena mimi yuko upande wangu. Mimi anamsupport mimi. Mimi pamoja na mimi tutashinda. Hallelujah. It's a tragedy mtu akiwa kinyume cha yeye mwenyewe, kwa maana ya tabia zake zinaposhindana na yeye. Bwana asifiwe sana. Yes. Number 2, I want to remind you this. Ajira yako ni darasa lako la ukuaji. Bwana asifiwe. Ajira yako ni nini? Ajira yako ni nini, kanisa la Bwana? Ushauri wangu rahisi. Ushauri wangu rahisi. Bwana asifiwe. Ukipata ajira, ukaajiriwa sehemu, eh? Zaidi ya pesa unayoipokea, hakikisha kuna kitu kingine unakichukua pale. Yaani ukiajiriwa sehemu na muda wako wa kutoka kwenye hiyo kazi ukafika, na kitu pekee ambacho unaweza kuonesha ulichokipata kama faida ya kufanya kazi hapo ni pesa uliolipwa, then you are a very very slow man. Tumia mahali pako pa kazi kama darasa. Learn things. Learn things. Don't just live with money. Uh-uh. Learn things. Hallelujah. Jifunze kurelate na watu. Kuna watu mna changamoto kuhusiana na watu. Yaani relationships kwenu ni kitu kigumu. Alafu Unamsikia mtu anasema mimi ndo nilivyo. Kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Mimi ndo nilivyo. What is that? What is that? Learn to relate with people. Kazini kwako una interact na watu, una interact na bosses, jifunze kurelate na seniors. Una interact na watu ambao uko level nao moja, equals wako. Una interact na watu ambao wanakuja wanakuchukulia wewe kama mtu ambaye unahitaji kuwasaidia. Maana hao ni watu ambao tungeweza kusema wako chini yako. Watu, Bwana sifiwe. Learn relationships. You should get better with relationships kwa sababu ya kazi unayoifanya. Usishikilie hizo mambo za kusema mimi ndo nilivyo. That is stupidity. Ni utoto. You will not grow. You see, some of you have known you for years. Mpaka leo mko pale pale. You're not growing kwenye mahusiano na watu. Nasema mimi I am a very slow person. What is that? I am very slow inapokuja kwenye issue za watu. Hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani ambako maisha yako yanategemea watu wengine. You get stuck. Bwana sifiwe nyewe watu wa Mungu. How good are you kwenye mahusiano na watu? How good are you? Are you getting what I'm saying? Simaanishi kwamba ujifungue fungue tu uache milango yako wazi. That is not what I'm saying. Kwamba mtu yeyote aingie na kutoka kwenye patakatifu pa patakatifu pa moyo wako. That is not what I'm saying. Ila pia usipafunge patakatifu pa patakatifu pa moyo wako mpaka kuhani mkuu hawezi kuingia. If you know what I mean. If you know what I mean. Hallelujah. Nasema mimi hapa siongelee kwamba eti ujibadilishe uwe ni mtu ambaye unaongea ongea unalopoka lopoka kila saa. That is not what I'm saying. Mahusiano sio kuongea ongea sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Learn to manage money. Ni ofisi gani ambayo haina issue za management ya hela? You see, kuna watu mpaka leo pesa zinawa manage. Don't let money manage you. You manage money. Mshahara ambao unapewa, eh? Unatakiwa kuwa unakusaidia whether ni mkubwa au ni mdogo kiasi gani. Unatakiwa kuweza kumanage vizuri mshahara wako leo kuliko ulivyoweza kumanage miezi 6 iliyopita, whether umeongezeka au umepungua. Watu wa Mungu, please remember, I've been telling you this. Sio issue ya una mamilioni na mabilioni kiasi gani kwenye akaunti yako. Ni issue ya una disciplines kiasi gani kuhusiana na fedha. It is critical, it is important. Katika uchache wa pesa ulionayo, jifunze kuimanage vizuri pesa yako. Yaani ifike kusema hivi, hiki ndo kiwango pekee alichokuwa nacho, lakini alikimanage the best she could. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Big money will come, I am telling you. Si unamtafuta Mungu wewe? Si unajituma, unafanya kazi? Si you are smart? Big money will come, but it won't make a difference kama big money comes na ikakukuta hukujifunza kumanage pesa ndogo. Jifunze money management kwa level ulionayo. Pesa hiyo hiyo ndogo ulionayo. You don't use money anyhow. No, you don't. I was talking about growth ya kwako kama mtu, si ndio? Did you know kuna kitu kinaitwa financial skills? Financial skills. Watu hawana financial skills. Kwa mfano, planning ni part of financial skills. Naona hata uvivu kuanza kuongea hili jambo kwa sababu najua hapa maybe 90 na something mtakuwa guilty kwa hiki ambacho naongea. Watu ambao wanatumia pesa kama walivyo plan humu ndani ni wachache sana. Sio humu ndani, mahali pote. Watu ambao wanatumia pesa kama walivyoipangilia ni wachache sana. Wengi tunatumia pesa kulingana na mahitaji yatakavyojitokeza. Na I hope you know mahitaji waga yaishi. Bwana sifiwe. Kwa hiyo hela yako ndogo ukiweza kujileta mahali ambapo unatumia pesa kama ulivyopanga, mtu wa Mungu, uko kwenye njia ya ukuu. Are you hearing me? Tumia pesa kama ulivyopanga, sio kama matumizi mahitaji yanavyojitokeza. No, kama ulivyopanga. Sasa hapa tayari tumeshaingia kwenye guilt, watu ambao tunanuaga vitu ambavyo tumekutana navyo na hatukuwa tumekusudia. Okay. Au sio? Ampo kwenye hizo level eti? I'm guilty. Mimi niko guilty. Mimi nayeongea na wewe. Hizi una mfano mbovu sana mbele yako, kwa hiyo acha ujifunze kwa huu mfano. Just to juzi hapa nimetumia hela ambayo baada ya kutumia ndo nikaanza nikasema, lakini what was this? Nilitumia kwa kitu kibaya? No. Something very important. Lakini kilikuwa nje ya ratiba yangu. Umetumia kwa vitu vizuri kiasi gani haijalishi. Kama ni vitu vizuri ambavyo havikuwa kwenye mpango wako, vitakuzuia kukua. Siongelei kutumia pesa kwa vitu vibaya visivyo na faida, hata kama ni vina faida. Lakini kama ni vina faida lakini haukuvipangilia kwamba ni vitu unataka ufanye, hauwezi kugrow, kwa sababu growth ni matokeo ya planning. Unatengeneza plan na unaifuatia. Sasa rasilimali zako hazitoshi, hauna resources ambazo ziko nyingi kiasi hicho. Maana inabidi ujifunze sana Kuzidirect zile resources zako kwenye plan ambayo umeitengeneza. Watakatifu wa Bwana, hallelujah. Use your money kwa plan. Do you save your money? Do you save? Do you save your money? Do you have a saving account? And do you know why you don't have that one? Unaniambia kwamba pesa yako ni ndogo. Wewe unanisikia? Unanisikia kabisa? Unaelewa kabisa? Yaani hivi, hatusave kwa sababu tuna pesa nyingi. Tuna save kwa sababu tunataka tujiwekee nidhamu ya kusave. Mimi nitamuappreciate mtu hata ambaye ana save 5%. Yaani hata kama it means 5% unaisave. Hata kama ni 5%. Lakini ukawa na consistency kwenye kufanya hivyo. My friend, upo kwenye njia ya ukuu. Hata kama ni 5% ambayo kwa kweli unapoisave hauoni kama inaweza kufanya chochote. And it is true, haiwezi kufanya chochote. It is not ukubwa wa pesa unayoisave. Unachohitaji kuanza kufanya ni kujitengenezea nidhamu ya kusave. That is what matters. Is it true kwamba haupati pesa hata ya kusave? Usingekuwa hapa wewe, unaona uso wako una mafuta, hayo mafuta ulinunua, you see, hujatembea kuja kanisani. It is not true kwamba huna hela, hauna hela kabisa. Why are you not saving at all? Sijui mnaelewa nyie? Una saving account wewe au na jinsi ilivyo sasa hivi unaweza kufungua ka account bank alafu kawa unatuma kutoka kwenye M-Pesa. Bro, hauna savings kabisa. Hauna savings kabisa. What is your problem? Ah, hauna hela ndio maana usave. No, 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 no. Sio hela ambazo hauna, ni ufahamu. Sitarajii kutokea kwako, some of you, sitarajii kutokea kwako uwe umesave mambo ya ajabu kwa sababu hauna hizo hela za ajabu. Ila what I'm saying, unapaswa kuwa na nini? Savings. Sema financial skills. The problem ni kwamba hata ukija kupata hela nyingi, hauta save kama hujaanza kusave sasa hivi. Kwa sababu the more pesa inaongezeka, ndo the more mahitaji yanaongezeka. Hivi unafikiri wewe ni mtu humble, hauna matumizi makubwa? You don't know yourself. Acha hela ije. I'm a very humble guy, sina mambo makubwa. No, no, no. Hiyo humbleness ni kwa sababu ya kiwango cha hela ulichonacho. The day pesa ikiongezeka, you have bigger plans kuliko watu wakuu katika hili taifa, I'm telling you. So I was saying usikue tu kwenye kipato, kuwa kwenye uzoefu pia. Ajira yako ni darasa. Acha ikuongezee uzoefu. Some of you mmetumwa hapo kazini sio kwa sababu ya huo mshahara. Mmetumwa hapo kazini ili mjifunze kurun aina hiyo ya biashara, aina hiyo ya ofisi. Why? Kwa sababu kuna kitu kikubwa kinakuja mbele yako na ilikuwa ni lazima uwe trained. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. That is why hata kama wewe ni mwajiliwa, lakini focus yako ni namna bosses kwenye hiyo ofisi wanavyofanya mambo yao. Why? You know you are the next boss. Hata kama sio kwenye hiyo ofisi. Hallelujah. Alisema mahali utakapokanyaga nimefanya nini? Nimekupa. Sasa sio lazima akupe hiyo ofisi. No, anaweza akakupa namna ya hiyo ofisi. Alafu katoka ukaenda kuianza mahali pengine. That is why tunapopewa kazi za watu tunataka tuzifanye kwa uaminifu, kwa sababu tumejua ni standard ya Biblia kwamba tunapowekwa kwenye mambo ya mtu mwingine kuyasimamia, tukifuzu anatuleta kwenye ya kwetu. Praise the Lord. I said hallelujah. Kwenye hiyo office my brother, kwenye hiyo office my sister, be vigilant. Do your best. Learn things, learn how to move things. Learn how to run that office. Hallelujah. I said hallelujah. Praise the Lord. This is the mindset that I have. Watu wa Mungu, I've told you countless times. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Are you working kwenye ile ofisi? Eh? Sijui unaelewa nachosema? Nachosema hivi, zaidi ya kale kamshahara wanakokupa ambako hakakutoshi. Wote tunajua hakakutoshi. Forget about that. Get something bigger kuliko mshahara. Get something bigger. Learn how things work. Ndio maana it is okay hata ukifanya kazi ambazo hazikuhusu. Can I help you with this? I'm done with my job. I'm done with. Watu wakimaliza assignment zao imetosha. Hataki kugusa assignment ambazo sio za kwake. You see, huyu mtu kwake yeye anasubiri tu afanye kitu alipo mshahara. Ukipewa kitu, unatakiwa udeliver kwa kiwango fulani, over deliver. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Do you remember Joseph? Kilichomtoa Yusufu gerezani ilikuwa ni kipawa chake. Lakini kilichompeleka ikulu ilikuwa ni bidii yake. Alitafsiri ndoto gerezani, ile ndoto ikamtoa. Akaja akatafsiri ndoto ya nani? Ya mfalme, si ndio? Ila hakuishia kutafsiri. Remember, mfalme alimuita mtafsirie, lakini hakuishia kutafsiri. Akamtengenezea hadi mpango mkakati. Hii njaa ambayo inakuja ikabili namna hii, akamsukia mpango. Watu wa Mungu, huu ni mpango ambao unasukwa hapo hapo. Yaani imagine this guy ameitwa, ndo ameitwa hivyo na mfalme, alafu akaja tayari ana majibu. Unaelewa maana yake? Somehow, Watu wa Mungu, hawa ni watu wenye bidii, sio watu wadogo. Kwa sababu kuleta huo mkakati unaweza kuwa sio mkakati wa ufunuo, unaweza kuwa ni mkakati wa mtu aliyefikiri mahali. He thought what should be done kwa sababu ya changamoto ambayo inakuja mbele. We are going to face those 7 years of hunger kwa kufanya kitu fulani na miaka hii ya shibe. He came out with a plan. Ali overdeliver. Hakuitwa kuleta mpango, aliitwa kutafsiri ndoto. Akafanya zaidi alichoitwa kufanya. Usiishie tu unapotarajiwa. Kama inawezekana kwenda mbele zaidi, nenda mbele zaidi. Ukiwahudumia wateja wako kwa level fulani, it's enough. Yes, but kusudia kwenda level ya juu zaidi. Do beyond their expectations. Bwana sifiwe. Hallelujah. Over deliver if you can. Over deliver. Why? Kwa sababu katika kufanya hivyo unajikuza katika uwezo, unatanua muscles zako za kutekeleza majukumu. Just be at your best. Just be at your best. If you can do that, do that. Yaani ukimaliza kazi unaanza tu kuondoka. Learn things. Luka 16 mstari wa 12. Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? So kuna mahali tunapelekwa kwenye mali za watu wengine, kwenye ofisi za watu wengine, kwenye kazi za watu wengine. Mungu anapotupeleka hakuwa anawaza mshahara. Alikuwa anawaza kutuleta kwenye ya kwetu wenyewe. Lakini ilikuwa ni sharti kwanza tuweze kumanage vizuri yaliyo ya watu. Ukipewa kazi ya mtu ipige vizuri, weka kitu vizuri pale. Mtu kapewa kuuza duka la mtu. Lengo ni awe mmiliki wa maduka na labda hata viwanda vya hizo nguo ambazo zinatengenezwa hapo. Lakini starting point ni kwenye duka la mtu. Sikia mtu wa Mungu. Yesu tulikuwa tunaomba mahali, alafu huyo mtu wa Mungu akaleta sadaka ya nguo. Haleluya. Akuleta kwangu, alileta kwa man of God mwingine. Akaleta sadaka ya nguo. Sasa yule mtu wa Mungu akasema, hizi nguo twende nazo. Ni mfuko mkubwa wa nguo. Sasa hizi nguo twende nazo kwenye maombi. Nikamwambia vipi babu, mbona tunajichosha? Sasa twende nazo kwenye maombi kwa sababu nikianza kuomba zinatakiwa zisikie maombi yangu. Hiyo kuna watu akili zao sijui zinawaza vipi. Yaani kuna watu akili zao ziko mbali sana. Sasa zinatakiwa ziwe zinasikia. So when we were praying, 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 praying. So kwenye moyo anatafuta nini cha kufanya kwa huyo mtu kwa sababu ameleta sadaka. Mtu haleti sadaka alafu seme tu Mungu akubariki. No, you want to do something, si ndio? So you want to say something kwenye maisha ya mtu ambaye ameleta hiyo sadaka. That is how we do it. That is how we do it. So he's praying, he's praying, then pap. Eti anasikia moyoni mwake kwamba hizo sio nguo. Hicho ni kiwanda cha nguo. Ah. Haleluya. Ikabidi tumtafute mtoaji haraka sana. Come. Njoo Mungu akupe nguo, akupe kiwanda cha nguo. Prophesying, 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 prophesying. Wewe unajua kwamba hilo sio wazo la kutunga. Huwezi tu kutunga from nowhere. It's a revelation. And when it is revealed, it is there. So sometimes tuna mambo makubwa yako tu yanatuzunguka hivi hata hatujui. Ukutwe kwenye ubora wako, mtu wa Mungu. Ukutwe kwenye ubora wako. Hallelujah. Over deliver. Sijui itakuwa ni namba ngapi? Pesa yako ipo kwenye ufanisi wako. I have just like 10 minutes and I'll be done. Pesa yako iko kwenye nini? Kwenye nini? Ufanisi wako. Kwenye harakati zako hakikisha lengo lako la kwanza sio kuwa maarufu. Lengo lako la kwanza linapaswa kuwa na ufanisi. We are not seeking to be popular, we are seeking to be efficient. Kwenye hili taifa hauhitaji kuwa kitu kikubwa sana, hauhitaji kuwa na uwezo wa ajabu ili uweze kuwa popular. Actually kwenye hili taifa unaweza kuwa popular hata kwa bahati mbaya. Na the truth, unaweza kuwa popular hata kwa kufanya kitu cha kijinga. Kuna watu wengi kwenye hili taifa wamekuwa popular sio kwa sababu ya nguvu zao, ila kwa sababu ya udhaifu wao. Yaani alifanya kitu fulani cha kijinga alafu ule ujinga ukamfanya akawa popular. So lengo sio tu kuwa popular.
Ukishakuwa popular, then what? Unajua aliyekuwa popular kwa sababu ya ujinga wake au aliyekuwa popular kwa sababu ya bahati mbaya fulani iliyomtokea, au tuseme bahati nzuri eti, kwa sababu ya bahati nzuri fulani iliyomtokea. Swali linaanza kuwa baada ya kuwa popular, what do you have to offer? Kwa sababu kwa mujibu wa Mungu, lengo la kumfanya mtu kuwa popular ni kumtengenezea platform ya kuweza kudeliver kwa jamii kile ambacho yeye ni, what that man is, na kile ambacho anacho, what that man has. Kwa popularity ni platform ya wewe kudeliver kwa jamii yako. Sasa kama haukukua kwenye uwezo, kama haukuwa na maandalizi, then umaarufu ukakukuta. Maanake umetengenezewa platform na hauna kitu cha kuwapa watu wa dunia yako. That is why tunachokitafuta cha kwanza sio kuwa popular, sio umaarufu. Cha kwanza tunachotafuta ni kujenga uwezo, ili umaarufu unapokuja utukute tuna kitu cha kuipa dunia yetu. Watu wa Mungu, haleluya. You see, leo Mungu anaweza akanichukua hapa akanipeleka kwenye platform kubwa duniani ya wahubiri. Unafikiri ni kazi? Mungu anaweza tu kufanya hivi. The question is, nikiwekwa kwenye hiyo platform nitatoshana? Naweza nikasimama kwenye hiyo platform the biggest katika dunia, alafu baada ya kumaliza kuhubiri hamna mtu anayekumbuka kwamba hata nimetoka kuhubiri. Si umeelewa? It's not the platform. You can have it. You see, wewe unafikiri kwamba haujawa mkubwa kwa sababu hauna platform. Unaweza ukapewa platform, alafu baada ya kutoka kwenye hiyo platform nobody remembers kama ulisimama hata kwenye hiyo platform. Did you know? Did you know leo tunaweza tukalikusanya taifa zima hivi, taifa zima kabisa hivi, tukakupa stage. Alafu baada ya hiyo mambo yako hapo, nobody remembers you. Kukukumbuka kwa maana ya uzito kabisa, kusema now huyo ni mtu anayestahili kufuatwa. It takes more than a platform, it takes capacity. Kwa lengo letu la kwanza, Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. No, unaweza kupewa kazi, utamanage. Growth yako ni kitu cha muhimu sana. Ukuaji wako ni kitu cha muhimu sana. Yaani haimchukui Mungu shughuli nzito kukutengenezea nafasi. He can do that. Utaweza, utamanage. Na the truth ni kusema umaarufu unatakiwa kuwa zao la ufanisi. Unakuwa na ufanisi kiasi kwamba kiwango cha matokeo unayoyazalisha hayawezi tena kujificha. Matokeo yenyewe yanakupambania kukuleta mahali pa juu. Na hiyo ndo growth nzuri, watu wa Mungu. Ukiwa maarufu kwa bahati mbaya utapotea bila kuonekana umepoteaje. Tunao watu kwenye hili taifa, something happened, pap, akawa maarufu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hata hatukumbuki, tunakumbushana hivi yule aliendaga wapi? Do you know why we ask those questions? Yule aliendaga wapi? Ni kwa sababu hata kutokea hatukumuona akija. It's good kutokea kwako kuonekane kwamba that man is growing, he is coming up. Bwana sifiwe. Slow slow kwenye industry yako, kama ni kwenye muziki, kama ni kwenye ministry, kama ni whatever, tuwe tunakuona unakuwa. Growth ni gradual. Growth ni gradual. Tukikuona unakuja, utadumu. Ukitokea kama upepo boop, nafasi za kupotea kama upepo pia ni kubwa. Najisikia kutaja majina lakini naona sio sawa sana. Wewe unawajua ambao walitokea kwa ghafla. You see, hii nchi hadi kicheko chako kinaweza kikakufanya kuwa maarufu hii nchi. Yaani unaweza ukacheka hivi alafu akakucapture jinsi ambavyo ulicheka kwa kituko, alafu kile kituko chako cha kucheka kikakufanya ukatrend. Sasa haya umetrend, alafu kwa wewe unachoweza ukatoa kwa dunia yako ni kicheko, utaendelea kucheka yani siku zote. Utaendelea kucheka, yani ndio kitu ambacho unaweza ukaipa dunia yako. Praise the Lord. Watu wa Mungu, hallelujah. I said hallelujah. Aha. Ufanisi, ongezeka kwenye ufanisi. Acha matokeo yawe na kelele, acha matokeo ya kusemee, acha matokeo ya demand upelekwe mahali pa juu zaidi. Matokeo ya demand ufanyiwe nafasi bora zaidi. Iwe ni matokeo yanayo demand. Bwana sifiwe. Aha, tukiwa 10, capacity yako ituambie sisi kabla wewe hujasema, sisi capacity yako ituambie kwamba huyu tumpe sehemu special. Kwenye session iliyopita nilikuwa nawaambia mjifunze kumonetize skills mlizonazo, si ndio? Talent mlizonazo, gift mlizonazo. Did you know kuna watu wana gift ya kustorytell? Yaani anaweza akakutengenezea hadithi ambayo haiko, alafu akakusimulia. Alafu mwishoni ukaanza kuuliza, sasa yule ambaye ulikuwa unamwongelea hapa Tanzania anaishi wapi? Hayupo, amemtengeneza kichwani. Ila jinsi alivyokutengenezea ile story, yani you felt it. Hallelujah. You even cried. Like seriously, you cried. Mtu amekusimulia story ya kutungwa. Au characters hawapo nowhere, ila amekusimulia mpaka umesikia machozi. Alafu kitu pekee ambacho tunampa huyo mtu ni comment, kusema da, ila wewe mwana wewe.
We jamaa unatunga story. We jamaa unasimulia. Comment zitakulisha, comment zitakupa maisha. Find a way to monetize hiyo talent. Ianze kukupa pesa. Bwana asifiwe. Sifa, yani sifa, comments. Mimi ndo hapana kwa kweli. Comments, yani kama mambo yataishia kwenye comments. Sitaki. Comments hazilipi bill. Sasa, man of God you are very powerful. Woman of God you are fire fire. What is that? What is that kwenye maisha? Yani ina translate nini kwenye maisha? Lazima gift yako iwe ikuletee njia fulani ya kukuingizia pesa. Are you a writer? Write books. Write books. Kuna watu hapa they can write. What is done? Nyosha mkono tena kwa uoga. See that young man ukimwambia hapa kuandikia minutes za kikao, anaandika minutes za kikao utafikiri anamwandikia president. Yes. And you see, kuna kipindi alianza sijui kufanya nini, akaishia sijui ulishia. Mungu akupe neema. Go back where you started na ulipoishia, go back there, do something. Kwa sababu skills haijengwi ndani ya siku moja. You have writing skills. Write things, practice writing. Andika mashairi ya kina Shakespeare, wameandika mashairi mpaka leo. Watu wana debate, is he the greatest or what? Years, years, mamia ya miaka yamepita, maandishi ya mtu bado yanadibetiwa. Write things down. Bwana asifiwe. Write songs, kuna songwriters. Write songs. Why are you not writing songs? Unasubiri platform ndo uje uanze ku write songs, big songs. No, big songs zinaanziaga kwenye songs za kawaida. Unaandika vinyimbo tunaimba imba huku mtaani hata hamna mtu anavijua. Just write songs. Write songs, mletee mwalimu. Mwalimu atacheka atasema, mtumishi. Huu ni wimbo fresh. Wewe unaamini, lakini kama una kitu cha kuandika nyimbo ndani yako, just write. Na mwalimu mzuri hata udhiaki tu wimbo, atakupa hints mbili tatu, then utaenda utafanyia kazi, then you bring another song. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mwambie mwenzako lengo sio umaarufu, lengo ni ufanisi. Mwambie tena lengo sio umaarufu, lengo ni ufanisi. Pesa yako iko kwenye nini? Ujasiri na uthubutu wako. Kuna watu vitu pekee vinawazuia kwenda hatua za mbele za mafanikio ni hofu walionayo. You are too afraid. Sema ujasiri. Sema uthubutu. Mathayo 14:28. Petro, unaweza kutembea juu ya maji, lakini ni mpaka uthubutu. Kulikuwa na rekodi ya mtu mmoja tu kutembea juu ya maji, Bwana Yesu. Ila Petro akasema niite nije. Hakusubiri Bwana amwambie njoo, alisema niite. Just give me a word. Ukinipa neno nitakuwa na uthubutu wa kuja. That man dared to walk on water and he did. Tunasemaga tu Yesu alitembea juu ya maji. Sio Yesu peke yake wazee. Petro aliwahi kutembea juu ya maji. Petro aliwahi kutembea juu ya maji. Why? Alikuwa na uthubutu. Bwana alipompa neno, alikuwa na uthubutu. Watu wengi wanapewa neno kabisa. Huu ni mwaka wako wa hivi. Wanapewa neno. Miaka kadhaa inayokuja itafanya 1 2 3. Wanalo neno la kinabii kabisa, lakini hawana uthubutu. God shows you something, dare. I said dare. Kuwa na uthubutu, mtu wa Mungu. Hallelujah. Mahali unapodhani ni pakubwa kiasi kwamba unashindwa kupa approach, wakati mwingine kitu pekee kinacho miss ni uthubutu wako. Just go. You would be shocked. Milango inaweza kukufungukia ambayo ulikuwa unaona kama wewe ni mdogo kuliko hiyo milango. Nafasi ambazo ulidhani kuwa ni too much big for you, you can enter if you are daring. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Esther ana nafasi ya kuokoa watu wa taifa lake, lakini ni lazima arisk maisha yake kwa kuingia kwa mfalme. Asingekubali kutake risk ya kuingia kwa mfalme, yeye pamoja na watu wa taifa lake wangekufa. Alirisk uhai ili awape uhai ambao uhai wao ulitishiwa. Take the risks, my brother. Don't be too much afraid. Inapotokea fursa mbele yako ya kibiashara, you are asking too many questions. Mwaka mzima umepita, you are still asking questions. Mwaka wa pili unapita, maswali hayatakuja kuisha. Hamna watu wanaanzaga kitu alafu hawana chembe ya hofu kwenye mioyo yao. Chembe ya hofu inakuweko, but two things. Anza hivyo hivyo pamoja na hofu yako. Namba mbili, hakuna mtu anaruhusiwa kujua kwamba una hofu. Ni moyo wako tu ndio unaotetemeka hivi, ila watu waoneshe kwamba una ujasiri wote unaohitajika hapa duniani. Why? Hamna mtu anapenda kufanya kazi na mtu mwoga, hamna mtu anapenda kumfuata mtu mwoga.
Ni moyo wako unaogopa. Ehe. Asijue mtu kwamba moyo wako unaogopa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So Esther ni champion na nafasi ya kuokoa watu wake, lakini ni kama tu akiwa na uthubutu. Mathayo 14:28 nimewatajia, right? Why is that important? Kwa nini uwe na uthubutu? Kwa sababu mafanikio hayakufuati, mafanikio unayafuata. Na wakati mwingine inachukua ujasiri sana kuanza kunyanyua hizo hatua za kuyafuata mafanikio. Hayakufuati, no, unatakiwa uyafuate, na inachukua watu wenye moyo wa kuthubutu kuweza kuanza kuchukua hatua kuyaelekea mafanikio yao. Kwa sababu hofu ina kawaida ya kutaka kukubakiza katika failure zako. Moyo wako unakuwa unakupush, there is more for you. Moyo wako unakuwa unakusukuma pale ni pakwako, lakini kuanza kuchukua hatua inachukua ujasiri. Kitu kimoja ambacho kitakusaidia kupunguza mashaka kwenye moyo wako ni maandalizi. Prepare the best you know. Prepare the best you know. Maandalizi yanashusha kiwango cha hofu. Isn't that true? Yes, ukijiandaa vizuri kuna kiwango cha ujasiri kinakuweko kuhusu hayo mambo uliyojiandaa nayo vizuri. So kama kuna mradi uko mbele yako ama kuna jambo liko mbele yako, prepare the best you know. Lakini rafiki, hata baada ya kujiandaa kuna kiwango ka hofu katabaki kwenye moyo wako. Hiyo hofu ni hofu ambayo usipokuwa makini itakuzuia. So what do you do? Anza hata kama kwenye moyo wako bado unaogopa. Hiyo hofu itakufa kwa kadri unavyopata matokeo. Kuna hofu inamalizwaga tu na matokeo. Au kufikiri sana kama utaweza kuanza biashara, but you started anyway, anyhow. Kapiga piga za uso pale, you almost drew back, lakini you persisted. Matokeo mawili matatu yalipoanza kutokea yakakutia moyo. Kuna aina ya hofu inaondolewa tu na matokeo. You don't know how big you are mpaka utakapothubutu kuanza kupractice njia ya ukuu. Kuna watu mnajichukulia poa hivi, lakini I'm telling you, siku mkithubutu kuanza kupita kwenye njia ambayo Mungu amekusudia mpite, you will be shocked. Ha, kumbe ninaweza kufanya mambo yote na nilikuwa nimeyakalia muda wote huu. Why? Fear. We started afraid. Hallelujah. I never forget siku ya kwanza nimepewa kuhubiri. I never forget that day. Like nilijiandaa for 3 days alafu nikahubiri dakika 6. You're not getting what I'm saying. Unaambiwa Jumatano kwamba Jumamosi utahubiri. Unajiandaa Jumatano, unajiandaa Alhamisi, unajiandaa Ijumaa, unajiandaa na Jumamosi yenyewe, alafu unapewa kuhubiri, alafu dakika 6 mahubiri yameisha. Na unajua kwa nini yameisha? Wakati maandalizi yalikuwa mengi, hofu. Hofu inayeyusha material wazee. Tio lilikuweko kabisa. Yaani nilivyoshuka ndo nikasema haya material yote yalienda wapi? Yaani umeshuka kwenye kuhubiri ndo unagundua material yalikuweko but you couldn't do it. Why? Hofu. Na kukuambia ukweli kabisa, unaondoka pale unazifurahia pamoja na confusion yote uliyokuwa nayo hizo ndani ya dakika 6, pamoja na makosa yote ambayo umeyafanya, ila kuna kitu moyoni mwako kinakuambia you did it. Yeah, you did it. Then kuna namna kale kanakusukuma urudi tena mara ya pili. And here we are today, tunapitiliza hadi dakika. Mwambie mwenzako anza hata kama unaogopa. Mwambie tena anza hata kama unaogopa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inachukua uthubutu kutoka kwenye ulichozoea kwenda kwenye unachotarajiwa. Kwa sababu haujakusudiwa kuishi kwenye ulichozoea. Umezoea kwa level hizi, umezoea hivi, lakini kuna unachotarajiwa na Mungu. You go to those levels kwa kuwa na uthubutu. Mungu akupe ujasiri na uthubutu katika jina la Yesu. Nenda uthubutu, mtu wa Mungu, usiogope, usiogope. Sema I am not afraid. Sema tena I am not afraid. Sema I am of faith. Mimi ni wa imani, sio wa hofu. Siogopi chochote. Siogopi chochote. Mimi ni wa imani, sio wa hofu. Hallelujah. Yes. Bwana asifiwe. Nenda kaongea na yule mtu ambaye unatakiwa kuongea naye. Thubutu kupiga ile simu ambayo unatakiwa kupiga. Jaribu kile kitu ambacho unatakiwa kujaribu. Hallelujah. I know a friend ambaye anasemaga hata asipomsikia Mungu, yeye haoni kazi kujaribu vitu. I told you that story, ndio? Anasema maandiko anasema jaribuni mambo yote. So yeye anajaribu tu. Akili yake ikimwambia oya ingia hapa, anasema fresh, kwani nini? Yaani kuliko niogope alafu nikakosa adventure, bora nijitupe. Nikipigwa za uso fresh. Nimepigwa za uso lakini I tried. Yaani kuna watu hamna majeraha kwa sababu hamna uthubutu. Na kukosa majeraha ni usoft. Baba kabisa huna hata jeraha hata moja. Try things. Hallelujah. Try things.
Kitu pekee tu huruhusi kutry in marriage. You don't try that one. That one you do. Start a business.